Yes, moja ya taarifa ambayo imeandikwa sana, imeripotiwa sana nje ya mipaka ya Tanzania na ndani ya Tanzania, takriban nchi tatu zimeandika hii story, ni juu ya uhitaji wa Young Africans kwa golikipa wa kimataifa wa Rwanda na klabu ya Kaizer Chiefs Fiacre Ntwari. Yes, huyu ni golikipa ambaye Young Africans inaelezwa kwamba wanamuhitaji kwa mkopo kwa ajili ya kujiunga na timu yao kwa ajili ya kuiongezea makali na ubora kwenye kampeni ijayo ya 2025 2026. Sasa basi, jukumu langu ni kuja hapa na kukuelezea huyu ni golikipa mwenye wasifu gani, lakini je, nini kinaendelea? Kwa nini anatoka Kaizer Chiefs anakuja Young Africans, lakini aina yake ya uchezaji, lakini wasifu wake upo vipi? Basi twende tukamwangalia, alafu mwishoni utakuja kueleza wewe kwamba huyu anatosha ama la. Katika eneo la comments hapo unaweza ukasema kama anatosha kujiunga Young Africans ama ni golikipa wa kaliba gani. Basi ungana nami. Kitu cha kwanza, golikipa anaitwa Fiacre Ntwari. Yes, Fiacre Ntwari ana umri wa miaka 25. Fiacre Ntwari ukiangalia hapo utasema ni Ntwari, sawa, lakini Wanyarwanda wenyewe wanamuita Fiacre Ntwari. Yes. Sasa huyu ni golikipa wa timu ya taifa ya Rwanda kwa maana ya Amavubi. Ni golikipa wao namba moja kwa wakati huu. Lakini wasifu wake kwa haraka haraka, alikotokea, ametokea Rwanda kwao kwenye kikosi cha vijana cha APR. Huko ndiko ambako alianzia, ilikuwa mwaka 2015 mpaka 18 ndo alikuwa timu ya vijana ya APR, APR Youth. Ametokea huku baadaye 2018 mpaka 2020 alicheza APR senior team. Yes, senior team akahudumu hapo. Baadaye akiwa senior team ya APR, licha ya kukaa kwenye kipindi hiki cha miaka miwili, lakini performance nafasi yake ilikuwa ngumu kwa maana kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha APR, timu ya jeshi hii. Hivyo ililazimika atolewe kwa mkopo na kupelekwa kwenye kikosi cha Marine. Marine hii ni timu nyingine ya jeshi ambako alikwenda kucheza huku, na akiwa Marine performance ilikuwa nzuri, lakini mkataba wake ukaishia huku huku akiwa na Marine. Kwa hiyo ni ile mikopo ambayo anatolewa kwa ajili ya kumalizia tu mkataba wako. Kwa hiyo alivyomaliza mkataba wake huku APR wakataka kumrejesha tena kwenye timu kwa ajili ya kwenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Bad luck, AS Kigali wakawazidi na akasajiliwa na AS Kigali baada ya performance nzuri ambayo alikuwa ameionyesha. Kwa hiyo baada ya kucheza AS Kigali performance pia ilikuwa nzuri, akaiwezesha AS Kigali kushiriki michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho la Afrika. Jambo ambalo lakini pia wakachukua ubingwa wa Peace Cup, ndio huu ambao uliwafanya pia waende kushiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho. Performance nzuri akiwa na AS Kigali. Hivyo basi akiwa na mkataba wake na Kigali akanunuliwa Afrika Kusini kwenye kikosi cha TS Galaxy. Hii ni miamba kutoka kule Afrika Kusini, anashiriki ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Baada ya kuingia Afrika Kusini sasa na kwenyewe alionyesha kiwango bora kabisa katika season ya 2022-23 akiwa na TS Galaxy. Msimu huu Mamelodi Sundowns ndo walikuwa mabingwa wa ligi kuu ya Afrika Kusini. TS Galaxy aliiwezesha au aliisaidia kumaliza nafasi ya 10 ya ligi kuu ya Afrika Kusini, lakini katika msimu huo performance yake ilikuwa bora kwelikweli, kwani katika timu zote 16 za Afrika Kusini, timu ambazo zilifanya vizuri kwa maana ambazo hazikuruhusu magoli mengi ilikuwa ni Mamelodi Sundowns. Hao ndo walifungwa magoli kidogo zaidi kwa maana ya magoli 13 tu, na ndo walikuwa mabingwa. Timu ya pili ambayo iliruhusu magoli machache ilikuwa ni Orlando Pirates, waliruhusu magoli 21. Timu ya tatu na ya nne zimefungana, zilikuwa mbili. Super Sports United waliruhusu magoli 22 pamoja na TS Galaxy waliruhusu magoli 22 pia. Baada ya kiwango kizuri ambacho alikionyesha Nasreddine Nabi wa Kaizer Chiefs akaamua kumchukua akiwa na Kaizer.
Chiefs. Kwa hiyo hii ni deal ambayo haikutegemewa kwa haraka, lakini akaenda kujiunga na Kaizer Chiefs. Hapa alicheza for 2 seasons alivyokwenda kujiunga na Kaizer Chiefs kwa maana ya msimu mwaka 2024 25, kwa maana ya msimu uliopita, performance yake haikuwa ya kuridhisha sana, kwa sababu ndani ya Kaizer Chiefs Nasreddine Nabi alimchukua Fiacre Ntwari kwa ajili ya kuwa golikipa nambari 1 kwa kile ambacho alikiona bora akiwa na TS Galaxy. Kwa hiyo alimchukua kwa ajili ya kuwa namba 1, na wakati huo ndani ya Kaizer Chiefs ilikuwa tayari na magolikipa wawili ambao wanawatumainia. Hapo nazungumzia Itumeleng Khune tayari ameshaondoka. Kwa hiyo magolikipa wawili ambao walikuwa wanafanya vizuri ni Bruce Bvuma pamoja na Brandon Peterson. Hawa magolikipa wawili ndio walikuwa bora zaidi. Baada ya Fiacre Ntwari kuingia ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs, akapata nafasi ya kuanza mwanzoni, lakini baadaye akawa amepoteza nafasi, hususan katika duru la pili la ligi alikuwa amepoteza nafasi totally, na nafasi ya goalkeeping walikuwa wanabadilishana Bruce Bvuma pamoja na Brandon Peterson. Kwa hiyo nafasi yake ilipotea. Kwa hiyo ndani ya season yake hii ya kwanza tunaikumbuka kwamba ana season 4, kwa maana amesajili mkataba wa miaka 4 na mkataba wake unaripotiwa kufika thamani ya dola za Kimarekani 400,000. Yes, manake ni zaidi ya Tanzania shillings bilioni 1. Yes. Kwa hiyo huu ndo mkataba wake ambao alikuwa amesajiliwa nao kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs, lakini kwa kuwa ameshindwa kuimpress, ameshindwa kumuonesha kocha, na Kaizer Chiefs wamefanikiwa kufuzu michuano ya shirikisho msimu ujao, kwa maana watashiriki, basi Nasreddine Nabi ameona kwa kuwa ameshindwa kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, basi kuna sababu ya kutafuta golikipa mwingine ambaye anaweza kuwa bora zaidi kuliko ambaye yuko naye, kwa maana ya Fiacre Ntwari. Kwa hiyo katika magolikipa wake watatu kaona Fiacre Ntwari ndo golikipa wa kumtoa kwenye kikosi, kwa maana ya kuleta mwingine huyu, kwa sababu ameonekana ameshindwa kabisa na hana muda wa kumvumilia, hivyo basi anamtoa na kuleta golikipa mwingine. Ingawaje utoaji wao sio utoaji wa kumuuza, bado wanaamini ni golikipa ambaye anaweza kufanya vizuri kwa muda, kwa siku zijazo huko mbele. Kwa hiyo wanamtoa kwa maana ya mkopo, alafu baadaye watamrudisha katika kikosi. Sasa wenyewe Kaizer Chiefs wanatafuta golikipa nambari 1. Yaani wana Bruce Bvuma, wana Brandon Peterson, lakini wanatafuta golikipa ambaye atakuja kuwa namba 1 ndani ya timu yao. Kwa hiyo Fiacre Ntwari moja ya timu mbili ambazo zinatajwa kumuhitaji zaidi kwa huo mkopo ni TS Galaxy. Wenyewe wanataka kumrudisha kwa ajili ya kwenda kucheza kwenye kikosi chao ambako alitokea, lakini timu nyingine ndiyo Yanga. Yanga na wenyewe wanatajwa wanataka huduma yake, kwa maana aende kucheza ndani ya Young Africans. Sasa ndani ya Young Africans kuna magolikipa watatu. Magolikipa watatu hawa yupo Djigui Diarra, yupo Khomeini Abubakar, yupo Abu Twalibu Msheri. Hawa ni magolikipa watatu wa Young Africans. Kwa wasifu wa Fiacre Ntwari kucheza timu ya taifa ya Rwanda Amavubi, kucheza TS Galaxy full season kwa uwezo mkubwa, kwenda Kaizer Chiefs kupata training, kumaliza season pale, ingawa alicheza mechi 7 tu kwenye kampeni ya msimu uliopita, lakini hiyo ni experience ambayo inatosha kuona kwamba ndani ya Young Africans golikipa ambaye anaweza kumpa changamoto kubwa ni Djigui Diarra, kwa maana ya golikipa namba 1. Hapa ndo kutakuwa kuna msuguano zaidi. Sasa ni wao wenyewe Young Africans na itakavyokuwa, lakini pia najaribu kuconnect dots ya hii deal na anayetajwa kuwa kocha mpya wa Young Africans kwa maana ya Romain Folz. Huyu ni kocha raia wa Ufaransa ambaye anatajwa kwamba ameshamalizana na Young Africans. Kwa hiyo inawezekana ikawa Fiacre Ntwari ni miongoni mwa mapendekezo yake yeye. Anahitaji kuona akiwa naye pamoja ndani ya Young Africans kwa sababu wote wanatokea Afrika Kusini, licha kwamba huyo kocha ni Mfaransa lakini anaishi Afrika Kusini. Kwa hiyo ndani ya Young Africans Djigui Diarra ndio golikipa nambari 1. Sasa Fiacre Ntwari anatakiwa kupambana kweli kweli kwenda kuchukua nafasi ya Djigui Diarra ambaye tayari ameshakita mizizi na ni golikipa ambaye anafanya vizuri no doubt katika eneo lake. Kwa hiyo huyu ana kibarua, ana kazi kubwa ya kuifanya katika eneo hilo la goalkeeping. Young Africans wanamhitaji kwa mkopo huyu kwa sababu na wao pia wana michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu ujao. Hivyo basi wanahitaji golikipa ambaye anaweza kuivusha Young Africans in case imetokea labda kuna changamoto kwa Djigui Diarra, basi lango liendelee kusalia salama. Hawa magolikipa wengine pia ni bora, lakini wanaongeza tena ubora mwingine kwa maana ya ushindani na material mengine kwenye timu yao Kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri kwenye kampeni ya misimu ijayo huko mbele. Hivyo basi hiki ndo situation ambayo ipo, na wewe unaweza ukashare pia kwenye comment section ukaandika kwa daraja hili au wasifu huu ambao tumemwona nao Fiacre Ntwari, ni golikipa ambaye anastahili kuchezea Young Africans, ni golikipa ambaye unamuona anaweza kuwa nambari 1 ndani ya Young Africans, au deal hii wewe unairate vipi endapo atafanikiwa kuingia ndani ya Young Africans? Unaiona ni deal ambayo anastahili au unaona Young Africans hawahitaji kuwa na huyu golikipa kwa maana Fiacre Ntwari? Mtazamo wako wewe upo vipi? Comment section, weka hapo comment yako, nitaipitia. Hii ni Mzinga Sports.